Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dunia hivi sasa ilipotupeleka ni kule ambapo wanawake wanakuwa na nguvu kuliko sisi wanaume katika majumba yetu, na unafika wakati mpaka baadhi ya wanaume wanapata vipigo kwenye nyumba zao na amani hazipo kwenye majumba. Na yote haya yanatokea kutokana na hii hali ya utandawazi ambayo tulionayo katika majumba yetu. Nikisema tuanze kuulizana maswali, sidhani kama kuna mtu ambaye kwenye nyumba yake kuna utulivu. Sidhani kama kuna mtu ambaye kwenye nyumba yake kuna amani kubwa au kuna furaha muda wote. Tukiulizana humu, wengine mna majanga na mitihani kwenye majumba yetu, na tunaweza tukapeana mfano wa hilo. Ningeomba kila ambaye kwenye nyumba yake kuna furaha akae, yule ambaye kwenye nyumba yake hakuna furaha asimame. Tunaweza kuelewa nafasi yetu ni ipi kwenye majumba yetu. Yule ambaye nyumba yake haina furaha naomba asimame. Allahu Akbar. Tukiangalia umma wote uliomo msikitini umesimama, lakini la ajabu kuna mwenzetu yeye amekaa. Na tujipe matumaini, ndugu yetu yeye nyumba yake ina furaha, nyumba yake ina amani. Hii ndio nyumba ya mfano wa kuigwa, na inabidi na yeye tumuombe atueleze furaha iliyopo kwenye nyumba yake ni ipi, kwa sababu haiwezekani sote sisi tuwe watu. Hata mimi furaha ni ndogo kwenye nyumba yangu. Sasa ila la ajabu ni moja, nyinyi ambao nyumba zenu hazina furaha, mna bashasha katika nafsi zenu na nyuso zenu. Huyu bwana yeye bashasha haipo. Ndugu yangu, tunataka sisi tupate mfano kutoka kwako, furaha iliyopo kwenye nyumba yako. Kwa hiyo tunaomba utueleze una furaha gani ili sisi tuige kutoka kwako wewe ndugu yangu.
Shekhe wangu, yani pale ulianza kuzungumza tu, yule ambaye aliyekuwa hana furaha katika nyumba yake, yani asimame. Yani mimi ningekuwa naweza kusimama, basi mimi ndiyo ningekuwa wa kwanza shekhe wangu. Lakini shekhe wangu, nimeshindwa kusimama kwa ajili ya mke wangu kanipiga. Shekhe wangu, miguu yote haifanyi kazi.
Miguu haifanyi kazi kwa ajili ya mke wangu, shekhe wangu.
Nimelala kaja kanikung'uta kwenye miguu hii shekhe wangu. Kwa hiyo siku, kwa maana sina furaha shekhe wangu, sina furaha shekhe wangu, furaha sina.
Wao waliosimama.
Wao nasema wana afadhali yani mara zote kuliko mimi shekhe wangu. Mie sina furaha shekhe wangu. Hichi kipigo mimi nimeshindwa kusimama kwa ajili ya nimeshindwa kusimama mimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni mtihani mashekhe wangu, na mtihani huu wakati mwingine tuutafutie asili yake ni nini. Wanaume hawana kauli kwenye nyumba zao, wamewezwa na wake zao. Kwa nini? Hili lote kwa sababu tunagawana majukumu kwenye majumba yetu hivi sasa. Kwa sababu mkeo anafanya kazi, unamwambia basi kodi mara hii unalipa wewe, si kazi yake mwanamke. Kwa sababu mkeo anafanya kazi, unamwambia mtoto amsomeshe yeye, si kazi yake mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili ambalo limemtokea ndugu yetu ndugu Fahad ni matatizo ambayo yamo ndani ya nyumba zetu, na sababu ya haya matatizo ni sisi wenyewe wanaume, kwa sababu tunagawana majukumu katika nyumba. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya wanawake wawe na final say ni kumpa majukumu ambayo sio ya kwake, moja katika matatizo ya majumba yetu. Sasa ufike wakati iwe mtoto shule jukumu ni la kwako. Ikitokea mke anataka kukusaidia, wallahi ni jambo zuri sana. Hizi darsa zitaendelea kadri siku Allah atakapotupa wasaa kuelezana matatizo. Ile arrijalu qawwamuna ala nisa, twende nayo kivitendo kwa namna gani? Kwa hiyo Allah akituafikisha, tutaendelea na jambo hili kadri siku zitakavyoenda.